Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alim. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, mimi Jafar bin Abdurrahman ambaye naendelea basi kukuletea vitu vya msingi kwa ajili ya kutupa afya na kuimarisha miili yetu. Msingi wa maisha ni afya. Mwanadamu anapoingia katika mtihani wa maradhi ya aina yoyote yale, basi mambo mengi yanasimama, vitu vingi vinaharibika. Ukilazwa, mambo mengi yamepita huku mtaani. Ukilala nyumbani, hali kadhalika ni hivyo. Kwa hivyo msingi wa maisha ya binadamu ni afya. Katika dua ambayo tunapaswa kuomba sana ni Mungu kutujalia afya, afya bora, afya njema. Na afya ina njia zake pia, kuna tahadhari zake, ili mradi ipate kutengemaa, ikae sawa sawa. Sasa kwa kuwa tunashughulikia afya zaidi, na afya mtu ikimtoka, kiukweli kabisa mtazamaji, afya mtu ikimtoka, vitu vyote vinakuwa havina thamani. Mfano leo mtu anapopata choo kidogo, anaona jambo dogo sana, anashindwa hata kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutoka chooni. Lakini nikwambie ukweli, choo kidogo kikigoma, unaweza ukaenda kutoa pesa nyingi kukinunua ili kitoke. Na utakwenda utatoa pesa ili kitoke. Kwa nini? Manake afya tayari imeyumba. Mwanadamu akiguswa pointi ndogo tu namna, vitu vingi vinaharibika. Afya ni tunu, afya ni neema. Kila mtu lazima ailinde afya yake. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kuhusiana na afya. Afya hasa ya mwanadamu kikawaida, kinyume na kurogwa, kinyume na mashaitani, kinyume na hasadi, kinyume na vitu vingine vyote. Afya pia huharibika na huharibiwa na binadamu mwenyewe kwa sababu ya kula. Ndugu zangu, kula pia kuna haribu afya, hasa kula sana na kula ovyo kuna haribu afya. Ndio maana Mtume salamu alipopelekewa na daktari dawa zile zawadi zile, nadhani kila mtu anajua, yeye akapokea baadhi ya zawadi zote, lakini dawa aligoma. Alipoambiwa kwa nini mbona uchukui dawa, akasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha aqalna la nashba, na tunapokula hatujazi matumbo. Tafsiri yake ni kwamba tumbo ndio asili ya sukari, tumbo ndio asili ya presha, tumbo ndio asili ya miguu kuvimba, tumbo ndio asili ya kichwa kuuma upande mmoja, miguu kuwaka moto. Tumbo ndio asili ya kuumwa viuno nini, asili yake ni stomach hapa ndani hapa. Sasa basi, nataka leo nikuletee kitu kipya ambacho hivi karibuni sija kukielezea. Na zamani enzi hizo wakati niko na Sheikh Nuruddin Kishki kule veterinary nishawahi kukielezea. Ndugu zangu, wenzetu Wahindi asilimia kubwa wana afya. Kwa nini? Kuna baadhi ya vitu katika mimea wanatumia kila baada ya miezi miwili mitatu minne wanatumia ili tumbo lake liendelee kubaki kuwa salama, tumbo lake liendelee kuwa zuri. Nini? Dawa, miti. Unafanyaje? Kwanza kabisa jiepushe kula sana. Kuna watu wanakula, subhanallah. Yaani kuna mtu akiwekewa bechi sinia la ubwabwa limesheheni nyama ama limesheheni maharage na kachumbali, mpaka ahakikishe limekwisha. Yani uishe kabisa ndio anyanyuke kwenye msinia huo. Anaona anafaidi, kumbe anaangamia, kumbe ndio anakwenda kwenye matatizo. Kuna watu wakifika kwenye shughuli, kila sinia likibakizwa analo. Yani kule kwetu kulikuwa na mzee mmoja, nadhani amefariki, alikuwa anaitwa Babake Bakari. Babake Bakari ilikuwa ukisikia kwenye maulidi watu wa madrasa ya eneo fulani wakale, anaenda anazama kule anakula nayo. Madrasa ya pili mkale, anaenda anakula nayo mwamba. Sasa wakati wa MC huyo, wakati wa madrasa ya tatu anakula nayo, hatoki. Siku hiyo Mungu alimpa mtihani, Alikula yule mzee mpaka anashindwa kunyanyuka, analia utumbo hili. Watu wakampelekea Bakari, bwana Bakari, aibu nini mzee? Nini mzee kafanyaje? Kala mpaka analia. Ah, baba mzee bwana mwenye anapenda msosi noma, ngoja niende. Jamaa kafika jasho neno, faza nini, faza nini, faza nini sasa, faza. Mzee anamwambia Bakari, usiwe mkali basi, usiwe mkali. Sasa unalia nini? Umeshiba sana? Mimi kinachoniliza hapa yule mzee alikuwa hatari. Kinachoniliza hapa sio kushiba sana. Mimi natafuta tu msaada. Wa nini sasa? Twende basi nyumbani. Sio nyumbani baba. Acha kuwa mkali, mimi mzazi wako basi. Nini? Mimi nilikuwa natafuta mtu tu wa kunyanyua hapa. Kuna moja ile pale watoto wameacha nikaistiri. Naweza ikamwagwa ile. Yaani pamoja na ule mzigo alioupakia unamtesa. Bado kuna moja alikuwa anaimendea akaistiri. Watu wakasema hii kweli mzee mwanae alimbeba kwa nguvu. Kaondoka naye. Mzee unatia aibu kula gani huku? Sasa kula kule kunatia maradhi. Na kule mzee alipataga maradhi kwa sababu ya kula kwake huko huko mpaka umauti wake. Kwa hivyo tumbo hili linahitaji balance nzuri. Tumbo usikamie msosi. Maradhi yanatokana, ndio somo leo nimekupa leo, maradhi yanatokana na tumbo. Maradhi mengi, mahoma homa nini nini nini. Madaktari kila siku wanasema, na hasa wakati wa usiku. Kuna watu wakati wa kulala wanajishindilia mchele, kosa. Ugali unajishindilia wakati kosa. Madaktari wanatuambia, wataalam, kwamba unapokula jipe nafasi lisali moja mawili kabla ya kulala. Sasa wewe unataka kubamiza baba saa 4 hapa, alafu muda huo mwanangu unapiga mbonji. Kuna vitu vinaferi katika mmeng'enyo wa chakula tumboni, kunasababisha kuua kongosho, baadaye unasababisha maradhi ya sukari na vitu vingine vingi katika mwili wa binadamu. Sasa basi, punguza kula sana. Lakini licha ya hivyo, kutokana na hali hiyo, kuna watu wengi matumbo yao machafu, utumbo mpana tayari umeshikwa na makoko. Kwenye utumbo mpana kuna kawaida kinyesi kinapotoka chooni, kuna vitu vinagandia gandia, mabaki kwenye utumbo. Yale mabaki kwenye utumbo yale ndio husababisha bakteria. Hawa bakteria ndio hupelekea maradhi mbalimbali, kuwaka moto miguu, miguu kuvimba, kiuno, mgongo, hivi hivi, homa, hamu ya kula inakata, wale bakteria wale. Sasa kwa sababu watu wengi wana hali hiyo, na ukitaka kugundua hilo, chooni nenda. Watu wengi choo hawapati. Ukienda chooni, watu wengi chooni hawapati. Sisi tunaswali misikiti ya mjini tunashuhudia. Unaingia chooni unasikia mtu anapiga mizinga tu, pu, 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 anapiga mizinga yake. Alafu anatoka furaha alhamdulillah. Naomba dua ya kushukuru. Subhanallah, umepata nini? Mizinga mitupu, hakuna alichokipata. Maana uchoo hapati. Kwa kuwa choo hapati, mtu huyu mgonjwa lazima kuna kitu anacho katika mwili wake. Sasa wenzetu Wahindi wamefanikiwa sana katika hili, na ndio maana hatuna foleni hospitali na Wahindi wengi. Hatupange foleni na Wahindi wengi. Wenzetu wanapenda hizi, wanatumia dawa nyingi nyingi za kusafisha matumbo. Mimi nimekuleteni dawa inshallah, inaitwa nimeipa jina, mimi majina mengine natoa mwenyewe sawa. Nimeipa jina yenyewe inaitwa Antimboge. Mboge ni nani? Usiulize. Antimboge hiyo kazi yake ni kusafisha tumbo, lakini pia inaondosha mahoma homa mwilini, ganzi ganzi za ajabu na vitu vingine, lakini yenyewe huharishi, ila utapata choo kingi mpaka kiisha chote tumboni. Utaona mwili unavyotengemaa, utakavyojisikia vizuri. Hakika mtu akienda akipata choo cha kutosha, mwili wake unakuwa mzuri mno, anahisi yuko tofauti sana. Muulize asiyepata choo akitoka chooni anakuwa na hali gani? Kapata kinde, kapata kidogo namna hii, akitoka anatoka mnyonge kweli kweli. Kama vile mwanaume ambaye hajamtosheleza mkewe, anatoka mnyonge. Haya bwana, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu vipi kaferi huyu? Kaferi. Na chooni vile vile watu wakiferi watoka nje wanyonge, lakini mtu aliyepata sawa sawa anatoka nje kachangamka na tabasamu na salamu alaykum. Uje kapata vizuri huyo hivyo. Sasa kwa hivyo niseme tu kwamba dawa kwa ajili ya kusafisha mwili wa binadamu matumboni hayo makorokoro iko tayari muda wowote, saa yoyote, na gharama yake pia ni kidogo insha Allah, ili kila mtu akaimarisha afya yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe insha Allah.
Hii antimboge inshallah tutatoa maelekezo yake Mungu akijalia kheri. Lakini la pili, al-Ausaj. Al-Ausaj hii ni dawa ambayo nishai kuitoa siku nyingi sana katika ile miti saba, ambayo pia ina utukufu sana katika ubora na kuondosha uchawi. Lakini yenyewe hii kazi yake Al-Ausaj katika ile miti saba, yenyewe hii yenyewe kama yenyewe, akinywa mtu ambaye hana uchawi katika mwili wa aina yoyote. Mfano mimi nikinywa hii siwezi kuhisi chochote kabisa bwana, huwezi kuhisi chochote. Sasa kuna mtu katumia mti mkuu, lakini tayari uchawi ule umekufa, lakini kuna makorokoro yako ndani bado, anatakiwa yatoke haya, lazima haya tuyatoe. Na kweli niliwahi kuisimulia hii kule Zanzibar, lakini Manzese, Dar es Salaam hapa na sehemu zingine kwa wagonjwa wetu, watu hutoa vitu vibaya mno, wakashuhudia kwa macho yao. Na hata kama ikitokea hujashuhudia chochote, lakini dawa ikifanya chochote, ikileta reaction yoyote katika mwili wako, tafsiri yake uchawi huo umekufa na utauona mwingine kwa macho, au utauota usingizini. Ndio ubingwa na umwamba wa dawa hii ya Al-Ausaj. Nitailetea maelezo zaidi siku nyingine inshallah, lakini leo naelezea kwa muhtasari kwamba tayari hii dawa rasmi tumepata matirio yake, iko dukani kwetu, itawekwa stika inshallah nzuri na maelezo yake namna ya kutumia dawa hii. Mnywaji anakunywa yote, lakini mtu mzima anakunywa yote baada ameshakula ameshiba vizuri. Baada ya kushiba vizuri anakaa masaa yake 4 5. Dawa hii kwa yote aliyerogwa, hata kama uchawi alirogwa bado mdogo, hii dawa utakwenda kuona. Tumeona, tushashuhudia hirizi zikitoka tumboni, tushashuhudia kamba za ajabu kutoka tumboni. Unakunywa yote. Mtoto mdogo unampa vifuniko vitatu tu, lakini mkubwa mzima hii anakunywa yote kwa pamoja. Mambo matatu yanaweza yakatokea. Unaweza ukatokwa na jasho jingi mno, ama unaweza ukatokwa unaweza ukatapika, na ukitapika ikitokea umetapika, tapikia sehemu salama. Watu wanapata bahati, wanaona yaliyowekwa na maadui zao wakati umelala usingizini. Tunapachikwa makorokoro mengi sana. Kweli umetumia mti mkuu, zimekufa, lakini unahisi tumboni bado kuna longolongo yoyote, toa. Namna ya kutoa ni kunywa dawa ya Al-Ausaj. Hii ukinywa utahisi hivyo, au lakini hasa ni kutapika, au unaweza ukaharisha pia, lakini ukiharisha fanyia kwenye sinki uone nini. Kuna watu wanaona vitu wanaona. Mungu ana muujiza mkubwa sana katika mimea. Mungu anasema kwenye Qur'an, an-najmu washajaru yasjudan, mimea yenye kutambaa na miti iliyosimama inanyenyekea mbele yake Allah. Dawa umepewa na nani? Ya mkono upi? Ndio la kuzingatia. Acha ushirikina na wala usipaparike.